Tafute fadhila za Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi,
Ndiyo. Aha.
ili msipate kufanya maovu, ili msipate kufanya maovu, ili mpate kufaulu.
Haya, tumeelewana hapo eh?
Ijumaa imetaka, umesikia?
Itaje Ijumaa imetajwa, umeelewa? Haya, Ezekieli 8:16.
Ezekieli 8:16.
Ezekieli 8:16. Alafu kama kuna mtu alikuwa anapinga hapo, aje akae hapo kwenye kiti cha maswali, alafu aje atupingie pingie kwa mujibu wa hoja.
Ezekieli 8:16.
Ndiyo.
Jumapili imetoka wapi?
Imetoka wapi Jumapili?
Tushapata Ijumaa imetajwa, hii Jumapili nayo imetoka 8
Ndiyo. 8:16.
inasema
Ehe.
8:16 Ezekiel.
Ehe.
Oh, nilikuwa naangalia Zakaria. Ezekiel
8:16 Ezekieli
nimeiona Ezekiel 8:16.
16.
Ezekiel hii hapa.
Ehe.
Ehe.
Inasemaje?
Haya.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Eh.
16.
Ehe.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Ehe.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, katika ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 hivi, wamelipa kisogo hekalu la Bwana.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Endelea. Wamelipa kisogo. Mpe maiki kwanza.
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana.
Mpe maiki. Ukisikia mtu amekupa kisogo maana yake nini? Amekuacha nyuma. Endelea. Kwa hivyo ina maana hekalu la Bwana limeachwa nyuma, alafu wameelekea nini?
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Ndiyo. Nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Mpe maiki. Mashariki ni wapi? East. Ndipo inapochomoza nini? Jua. Very good. Endelea.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Nao
Ndiyo.
hey, wanaliabudu jua.
Mpe maiki. Watu wanaabudu nini? Watu wanaabudu nini?
Anaabudu jua.
Jua kwa Kiingereza linaitwaje? Sun. Kwa hivyo siku ya Jumapili wa ni sun. Siku ya Jumapili ni sun.
Sunday. Sunday.
Kwa hiyo Jumapili watu wanaabudu nini? Unaona, ameelewa.
Hapo hapo nimekataa hapo.
Sasa mimi nataka nikufundishe kitu hapa.
Fundishe.
Nataka nikufundishe kitu. Andiko linatuonyesha kwamba Jumapili watu walilipatia sogo kisogo. Hii jina kupatikana Sunday ni kutokamana na ibada ya kipagani. Ilikuwa ni sun worshiping day. Sun worshiping day. Kwa sababu walitaka kuficha, ikabidi neno worshiping liondolewe. Likaondolewa katika matamshi, ikabakia katika vitendo. So kivitendo, ikifika Jumapili unaliona jua linachomoza, kuna watu wanatoka nyumbani, they are going to worship on that day. Kwa hivyo inakamilika vile vile sun worshiping day. Nani wanaokwenda kanisani Jumapili?
Nauliza hivi, wanakwenda kanisani Jumapili Waislamu wa Kristo?
Nani?
Wanaokwenda kanisani Jumapili Waislamu ama ni Wakristo?
Hawa Wakristo. Wakristo. Na hapo tunaambao wanaokwenda siku hiyo kufanya ibada wanaabudu nini?
Sawa.
Wewe wasema waabudu jua, lakini naye Mungu Mwenyezi aliumba siku ngapi? Alifanya kazi siku 6. Siku la saba akafanya nini?
Very good. Sawa, tukubaliane hapo, tufanye hesabu. Let's do the mathematics. Sawa?
Yeah.
Haya. Mosi ni ngapi kwa Kiswahili?
Moja.
Haya, Jumamosi siku ya kwanza, Jumapili siku ya ngapi?
Mpe maandiko haraka haraka.
Subiri Mohamed. Huu tunafanya hesabu rahisi. Mosi ni ngapi? Pili ni ngapi? Simejisema yenyewe, self explanatory. Pili ni ngapi? Pili ni siku ya pili, tatu siku ya tatu, Jumanne siku ya nne, Jumatano siku ya tano. Hazijifichi, zinajitokeza wenyewe. Sawa? Alhamisi siku ya sita, Ijumaa siku ya ngapi? Maana nacheka. Tumemaliza.
Hata una haja ya maandiko, vitu viko wazi tu, mbona vitu viko wazi. Yaani hapa tunatumia lugha sanifu. Watu wana It's a Roman calendar but you're following it. Wewe unajua kalenda isiyokuwa hiyo. Mpe hiyo kwanza mic, malizane naye kwanza, alafu nitarudi kwako. Mpe hiyo mic. Tumehesabu sawa ama tumekosea?
Hesabu.
Sawa eh? Pili siku ya pili, Jumatatu siku ya tatu, Jumanne siku ya nne, Jumatano siku ya tano, Alhamisi siku ya sita, Ijumaa siku ya ngapi? Ijumaa siku ya ngapi? Ijumaa siku ya saba. Kwa hiyo wewe unasema siku ya saba ndio tukufu kwa sababu nini? Ah, mbona hutaki kujibu? Siku ya saba ndio tukufu kwa sababu gani? Usimchanganye huyo. Wewe tulia, nitarudi kwako, tutakupatia dozi, usijali. Iko yako. Wewe ni Johnson and Johnson, ni AstraZeneca. Wewe utakula chanjo yako sasa hivi. Tulia. Hizo ni chanjo over za COVID. Utadungwa COVID yako, chanjo yako sasa hivi. Tulia kwanza. Ukiona mwenzako anadungwa sindano usianze kurukaruka. Oh, hapana. Time yako ikifika utaingia, utasema unataka udungwe ya wapi? Ya jicho, ya mkono ama ya kule. Endelea. Rafiki yangu, siku ya saba ni siku gani?
Jumaa
Na wewe unasema siku ya saba ndio Mungu alifanyaje?
alipumzika.
Kwa hivyo ndio siku tukufu.
Kufu.
Kwa hivyo Ijumaa ndio siku tukufu.
Kufu.
Tumemaliza hesabu. Sasa unasemaje ufuate Ijumaa?
Wakati wa kuabudu.
Ndio.
Uko tayari?
Uko tayari kufuata Ijumaa?
Nilipata
Saa ngapi?
Saa ngapi?
asubuhi na mapema.
Leo. Leo. Na ukifuata Ijumaa atakuwa na dini gani?
Nasema leo si Ijumaa, na kwenye Ijumaa tu Yesu mara yake.
Hapana, imetupasa tusali kila kitu, mtolee ilo andiko hapo.
Hatari sana. Marko 18:18 Luka inasema
18:1.
18:1 Luka.
Yaani siku zote unafanya ibada, lakini kuna siku special unaiadhimisha, yaani unaipatia special preference kuliko siku zingine zote.
Yaani ni siku tukufu.
Unaipatia heshima zaidi kwa sababu ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza zaidi.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote bila wala msikate tamaa.
Ndiyo? Mpe mic.
Siku zote. Ndio maana Waislamu kila siku tunamsikiti kila siku.
Kila siku anasali. Mpe mic.
Jumamosi, Jumapili mpaka Jumaa.
Biblia inasema natakiwa ufanye umuombe Mungu lini?
Siku zote
Lakini kuna siku ya Ijumaa mnafunga biashara. Siku zingine ufungi biashara.
biashara.
Unakwenda unaswali unarudi chapchap kwenye biashara yako. Lakini siku nyingine unafunga kabisa. Unafunga unakwenda mpaka hiyo ibada ishe ndio utarudi. Ukafanya tena ibada, ukafanya biashara zako tena. Ndio maana yake. Kwa hiyo wewe unasemaje? Kwa sababu tumeona Ijumaa ndio siku tukufu, unasemaje ifuate hiyo siku?
Pate.
Ukifuata utakuwa na dini gani?
Muislamu.
Unasemaje wewe Muislamu?
Sijaamua sasa.
Hujaamua. Luka 9:61.
Luka 9 ataelewa.
61. Utaelewa tu rafiki yangu.
Inasema hivi, mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata,
Mtu mwingine pia akamwambia Yesu, Bwana, mimi nitakufuata.
lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
Nikawage watu wa nyumbani mwangu, bado sijaamua bado. Anamwambia Yesu, Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima
mtu aliyetia mkono kulima, mara akaangalia nyuma, mtu huyo hafai falme wa mbinguni.
kisha akaangalia nyuma, hafai kwa ufalme wa Mungu.
Mpe maiki. Wewe ulishajua ukweli kisha umeangalia nyuma, haufai kwa nini? Anacheka, anaona raha. Rafiki yangu, umejua ukweli kisha unarudi unaangalia nyuma, ina maana haufai kwa nini? Anacheka. Endelea. Niambie sasa hapo, unafaa wewe kwa ufalme wa mbinguni?
Ndugu yangu, usiingie katika Yesu Muislamu.
Angalia, wewe huwezi kulazimishwa kuingia kwenye Uislamu, lakini ukikataa na ushajua haki, hauwezi ukajua kama leo utalala, kesho asubuhi utaamka.
Nimejua haki.
Kama umejua inachotakiwa ufanye nini?
Pate.
Mathayo Ile Yesu akaenda forodhani.
Mathayo ni 9:9.
Mathayo 9. Hey, yani maandiko CD zinaingia scratch. Wewe Idrisi wewe. Hey, umenilisha mapilau yako sasa na sahau sahau hapa.
9:9 Mathayo. Naye Yesu alipokuwa akipita akitoka huko, alimwona mtu ameketi forodhani
Yesu ndiyo Yesu akamwona mtu amekaa forodhani, akasemaje?
aitwaye Mathayo,
Huyo mtu alikuwa anaitwa Mathayo.
akamwambia, Mathayo, Mathayo, nifuate.
Mathayo, nifuate.
Akaondoka akamfuata.
Akamfuata. Mpe maiki.
Ala kusema ngoja kwanza nifikirie.
Ngoja nifikirie.
Amemfuata dai.
Mpe maiki. Mathayo alivyoambiwa amfuate Yesu alifanyaje?
Fuata.
Na wewe Yesu anakuita, natakiwa ufanyeje?
Mfuate.
Unasemaje umfuate Yesu?
Namfuata.
Kivipi? Wakati wewe unakwenda Jumapili na huku tunaambiwa Ijumaa.
Nitafanya uamuzi mimi.
Uamuzi upi wakati ushajua ukweli na hutaki kufuata? Mpumbavu usiku wa leo anataka roho yako. Mpe maiki atafute hilo andiko.
Nasema Luka. Ni Luka.
Luka. Ndiyo.
Luka, siku nyingi naye sijatoa sijui. Leo anatoa roho yako leo.
Usiku wa leo natoa roho yako, nataka roho yako.
Ama kama utaki hapo Mohamed, umeipata?
Naam. Siku nyingi nimeisahau ile.
Nenda 14 15 Methali. Hii inamalizana nayo, alafu nimpatie huyu kijana wangu Anwar. Naona anatamani mic kweli kweli mpaka mate anamdondoka kabisa.
Hiyo hata ungeiacha hiyo methali. Achana nayo.
Hiyo ndo nzuri.
Kuna 15.
Hapo hapo. Hapo hapo. Kuna kitu nakitafuta hapo makusudi. Unajua hapo ninachokifanya nini? Asomi yeye peke yake, kuna wanafunzi wengi hapa.
Wengi somo.
Isome.
14 15 Methali.
15. Methali.
Mjinga hii huamini kila neno,
Mjinga huamini kila neno, lakini mtu mwenye busara
bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
mpe maiki. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mariamu.
Yesu ni mwana wa Mariamu.
Si unaona matatizo haya?
Amefunzwa hivyo. Nani kamfunza?
Ndio maana hii Biblia ikasema mjinga huamini kila neno.
Mwalimu asema amefunzwa hivyo. Nani kamfunza?
Nani kakufunza hivyo?
Tumuulize.
Wewe ukifunzwa si unauliza uliza, utakuwaje wewe ndio Mungu alafu tena wewe ndio mwana?
Mwalimu wangu.
Sasa mimi nikuulize swali, baina ya Yesu na Mariamu nani mzee? Mpe mic.
Yesu na Mariamu nani mzee?
Nani mzee kuliko mwingine?
Nani?
Baina ya Yesu na Mariamu nani mzee kuliko mwingine?
Ni Yesu.
Waislamu takbir!
Yaani mtoto ni mzee.
Yaani mtoto ni mzee kuliko mama yake. Anwar, ndio malizane naye huyu. Huyu leo katupa somo jipya. Sasa tuelezee, maanake yeye ni mwanasayansi.
Asema
Inakuwaje kiumbe kiko ndani ya tumbo la mama alafu anakuwa mzee kuliko huyo mama mwenyewe? Hapo ndo nataka utuelezee sasa, ni sayansi gani hiyo? Hiyo embryonic stages zilizopitia hapo ni zipi mpaka huyo mtoto kakaa sana ndani ya tumbo kuliko mama yake aliyetangulia?
Haya, balaa hapo sasa. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, Bwana sifiwe. God is good and all the time. Ehe. Hebu mpatie huyo bwana, si amesema nataka kusilimu bwana. Hebu rafiki yangu chukua mic hii. Hii masala ya Mariamu kuwa mtoto wa Yesu balai. Mimi najua siku zote Yesu ndo mtoto wa Mariamu. Hii balai sasa. Yaani wamfanya Yesu ndo mzee, Mariamu ndo mtoto. Hebu rafiki yangu nafikiri umefunzwa vya kutosha. Kweli uongo? Na hawa walimu kila wanapokufundisha hawaongei kwa mdomo tu, bali wanatoa mpaka andiko. Kweli uongo? Kanisani utakuta mchungaji anahubiri, lakini andiko ni ngapi? Moja, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini hapa maneno ni machache, maandiko ni mengi. Nafikiri umefunzwa vya kutosha, na wewe si mtoto, ni mtu mzima ambaye unaweza ukafanya maamuzi yako na hakuna atakaye kuzuia. Hatukulazimishi kusilimu, lakini tunakufundisha kuwa Uislamu ndio dini ya kweli. Ndio maana tukaweka speakers, tukasema yeyote aliye na swali aje aulize, sawa bila kudanganywa. Sasa mimi nataka nikufunze kitu kimoja tu.
Hapa kuna maneno maneno, juzi ulisikia kiongozi Duale anaongea anasema hatutaki chief kadhi wa jinsia gani? Haujasikia kwa news? Chief kadhi wa kike hatutaki. Lakini sisi tunasema chief kadhi lazima awe ni mwanaume. Tulisema hivyo, kweli uongo? Na chief kadhi ukisikia au ukisikia kadhi, Waislamu wanaenda kwa kadhi, wanaoenda kwa kadhi dini yao ni gani?
Islam.
Kwa hivyo nikikwambia enda kwa kadhi, kwanza sharti uwe nani? Muislamu, kweli eh? So nyinyi wawili mfano mmekosana, huwa mnaendaga kwa kadhi, lakini mnaenda kwa chief, si ni kweli? Sasa acha tuulize Yesu, anataka muende kwa chief mbaki kwa Wakristo au muende kwa kadhi msilimu? 5:25 Mathayo. Soma hiyo.
5:25
Tunamalizia hapo. Hapo ukikataa sasa, mimi nishakufundisha vya kutosha. Baada ya hapo narudi kwa huyu ambaye amevaa maski. Soma hiyo 5:25.
Mathayo.
Naam.
Patana na mshitaki wako upesi,
Yesu anakwambia patana na mshtaki wako upesi,
wakati wapo pamoja naye njiani.
wakati mko njiani, elewane na yeye kwanza kabisa. Endelea.
Yule mshitaki
Huyo mshtaki
asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi naye akakupeleka kwa askari.
akakupeleka kwa kadhi, peleka kwa askari. Endelea.
Amin, amin nakwambia, hutoki humo hata umekwisha toa senti ya mwisho.
Mpe. Mpe. Unasikia maneno? Yesu anakwambia mkikosana muelewane, na kama hamjamuelewana mwende kwa nani?
Tuenda kwa kadhi.
Kwa kadhi. Na kule kwa kadhi hakuna corruption. Kadhi anakushika na kupeleka kwa polisi, polisi naye anakutupa ndani mpaka pesa zako zitaisha, utaoza huko. Kwa hivyo Biblia inafundisha watu wakikosana waende kwa nani?
Kwa kadhi.
Kadhi. Kwa hivyo ukitii maneno ya Yesu, kesho uende kwa kadhi, watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka uwe nani?
Islamu.
Uko tayari?
Niko tayari.
Takbir! Waislamu, takbir! Wangapi wanamkaribisha huyu ndugu yetu kuwa Muislamu? Wale wanaomkaribisha mkono juu, wanaomkaribisha takbir! Hao wote wanakukaribisha. Umeamua mwenyewe
Mimi nimeamua.
kuingia kabisa katika Uislamu kwa moyo wako bila kulazimishwa.
Kabisa.
Hapo sawa, safi kabisa.